Mtazamaji wa DTV, baada ya kuongea juzi na Lulu kuonesha maisha yake, kuonesha pia maendeleo yake ambapo amefikia, leo hii nimerudi nyumbani baada ya Lulu kuniambia, ndugu yangu, mimi nikopo nahitaji sana kwenda kufanya kazi, lakini komenti za watu zilikopo nyingi nyingi sana. Nitasoma baadhi ya komenti kama nne hivi. Huyu anaitwa Dorcas Kidoti anasema, Lulu wewe ndo mtoto wa kipekee, kaa mdogo wangu, mlee mama yako, usiende Oman wala Dubai, Mungu atakufungulia milango ya riziki. Tulia tulia hapo hapo. Saa mdogo wangu, kwanza mama atakuwa mpweke sana kukosa wewe. Haya, huyu mwingine anasema, huyu hajaandika jina lake. Lulu, fikiria tena mami, hakuna anayeweza kumlea mama yako zaidi ya wewe tu, kuwa na subra. Kwanza tunakutakia mengi mazuri, Allah atakufungulia milango ya kheri inshallah. Huyu mwingine anamwambia usiende huko mdogo wangu. Huyu anaitwa Fatma Mohamed anamwambia usiende huko mdogo wangu, hiyo thamani uliyobarikiwa kwa kumlea mama yako kwa nyakati ngumu ni baraka tosha. Kuwa na subra, Mola atakufungulia, maana mtu baki hawezi kumhudumia kama wewe. Hiyo ni baadhi ya comment ambazo zimetumwa kwenye DTV. Kuna hii mwingine anaitwa Catherine Fanei anasema, Lulu mwanangu, usimwache mama yako. Safari ya maisha siri ya Mungu wala si ndefu. Hau wewe mama yako usimlaumu mtu. Bwana, si kila ana uwezo wa kutunza mzazi, ni kalma tu, wenzio waombee Mungu hata kuacha, unabarikiwa sana katika hilo. Ile swala ulikuwa unalalamika ndugu sijui nini nini, mama ndo anakushauri hapa. Alafu nyingine anasema mama Lulu hawezi kukaa na mtu baki, mwanae ndiye kila kitu. Wewe ukitaka kusaidia saidia, utaki kaa kimya, usiombe asikukute matatizo. Huyu anaitwa Irene Stangowi. Nahisi tuishie hapa nake, maana ni nani ni nyingi sana, comment ni nyingi sana za Lulu kumtaka asiondoke amtunze mama yake, lakini hivyo mimi nikamwambia Lulu, umeona comment za watu? Akaniambia ndio, nimeona comment za watu ni nyingi, tutajibu vipi? Hatuwezi kujibu moja moja. Sasa tunabidi tujibu zote kwa wakati huu mmoja. Hizo comment ambazo nimezisoma hapo ni comment ambazo ni comment nne, lakini ambazo zinazungumzia comment zote zilizokuwepo hapo ndani. Kila aina comment ilikuwa inamuomba Lulu asiondoke, amlee mama yake, akae na mama yake, kwa sababu hakuna msaada wowote anaweza kumhudumia mtu yoyote mama yake zaidi ya yeye mwenyewe Lulu. Kwa hiyo na mimi nitaongea na Lulu nimwambie maamuzi yake yapoje na niambie, kwa sababu lengo la Lulu lilikuwa kwenda kufanya kazi ni kutokana na maisha ambayo anaishi sasa hivi, kwa sababu anasema mimi Fabi sasa hivi mambo ya kuendelea kuombaomba tena kwenye mitandao sitaki. Kwa nini nisiende kufanya kazi? Kwa sababu wao wananitumia pesa wanafanya kazi na mimi nikafanye kazi, mradi tu niweze kumlea mama yangu. Hata hivyo nitaomba kwenye mitandao mpaka lini? Kwa ndo hicho ambacho alikuwa anasema Lulu. Nitaongea naye hapa na yeye ataniambia amechukuliaje comment za watu, amefikiria nini, na atatoa jibu kwa watu hapa wanaomtazama kupitia DTV. Lulu, asalamu alaykum.
Be. Waalaikum salam.
Mzima?
Mzima.
Ijumaa leo umeenda?
Nimeenda.
Na mama ameenda?
Mama ameenda.
Vipi lakini?
Poa.
Mama anaenda?
Mungu anasaidia.
Tatangia siku yetu tulivyoondoka hapa nyumbani.
Salama.
Salama kabisa. Mama afya yake
Hivyo hivyo, tunamshukuru Mungu.
hivyo hivyo. Afu watu wengi wamenipigia sana, wanataka wanaulizia maeneo kule kwa babu. Sawa eh? Kwa ni wote ambao wanahitaji maeneo nitawapa namba zako, utakuwa unaelekeza kule kwa babu, sawa?
Sawa.
Huenda labda babu naye kafunguliwa riziki kupitia wewe, si ndio?
Ndiyo, na maeneo yapo karibuni.
Yako mengi kule.
Yako mengi.
Watu wanataka mpaka eka.
Zipo jamani, karibuni.
Sio bei sana.
Sio bei sana.
Aya, sawa. Sasa Lulu, nadhani umesoma komenti za watu, umezisoma, umezielewa. Kwako unazizungumziaje? Maana komenti nyingi kama zimejirudia, kitu gani watu ambacho wanataka, si ndio? Hebu unazizungumziaje baada ya kuona komenti kama zile?
Kwanza nashukuru kwa wote mnaojali kuhusu mama na mnaojali kuhusu mimi, kwa sababu sio kila mtu anaweza akapoteza muda wake kutoa kilichopo moyo wake akasema kilichopo moyoni mwake, yani kuhusu hali anavyoiona, si ndio?
Afisa mkoa, sema mkoa babu spika mkoa
Lakini ile kitendo cha kupoteza muda kucomment au kuangalia na kutufuatilia ni jambo ambalo linaonyesha wanatujali na wanatuthamini.
rais wa kwanza wa bunge Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tunashukuru. Lakini Naombeni tu mtanisamee katika hili.
Ila tulisomea hasa elimu tu singekataa.
Kuna nyinyi mnachokitaka, alafu kuna mimi ninachokitaka.
Mimi sasa nilikuwa kazini, nyeti za kazi za serikali kipindi hicho.
Sijui tunaelewana kwamba umri unaenda, miaka inasonga, hali ya mama na haya maisha yamekuwa yaani kama yanasimama, umenielewa?
Hata niko nyumbani nilikuwa niko kazi vizuri, lakini baadaye ndo baada ya redundancy kwa tumetoka.
Kuna mahali inabidi ifike ufanye maamuzi magumu ambayo yanaweza yakakusaidia wewe na mama.
Funzo wafanyakazi sehemu za kazi, hata simu kaja au ya chini ya wizara ya elimu ndo tukapata.
Sawa. Alafu mimi pengine kwenye hivi mnaweza mkaniona niko mimi peke yangu, lakini nyuma yangu kuna Fabi na Adam, si ndio?
Wizara ya nishati na madini,
Kwa hiyo hakuna kitu kinachoharibika, si ndio? Kwa sababu sisi ni familia.
wizara ya nishati na maji hapo ni wizara ya fedha na ulinzi.
Kwa hiyo naweza nisiwepo mimi nikawa nimeenda kupambana kupata riziki wakati nyie mnamtupia jicho mama, si ndio? Mfano kama hapa tunapoishi tumepanga, tunadaiwa kodi, vyakula.
Sisi kwa idara ya fedha ya sasa ya
Nimekaa ndani sifanyi chochote, hela natoa wapi?
Salma
Kila mara nimeishiwa kodi, mfano kama sasa hivi kodi hatuna, naanza Kafabi hatuna kodi naombeni.
msimamo sana pia naita Mama Ole. Yangu Mwali Tumaini kabla mtaki sana.
Kwa sababu kama sasa hivi sina kodi, kweli naombeni mnichangie kodi. Vyakula vimeisha. Mama hali vizuri kwa sababu hamna chakula. Mama anaongea uongo?
Unaongea vizuri. Ila sasa mimi nilikuwa na wazo hivi. Maana tunaweza tukapata nani pesa hiyo, tutaenda hospitali hiyo tutatumia hiyo. Mimi nilikuwa na labda tungekuwa na account pia. Ili tufunguliwe yani account kwamba hata kama una tatizo mtu unaenda unachukua. Tuende nilikuwa na shauri kwa binti yangu.
Yeah.
Sawa mama,
Ili sio kwamba tatizo
Hapa
tutakusikia. Haya.
kwa sababu kuna kipindi wanasema kijana alichukua hela zetu kwenye simu. Sasa nikawa na wasiwasi kama kweli au si kweli, maana huwa ni minong'ono ambayo ingemhatarisha mwanamke.
Yani mimi ninachokiona kikubwa zaidi ni kuwa mfano kama sasa hivi, yani jamani, mtuchangie tu kodi hata mwaka kwanza, tutulie tupumzike, kwa sababu hali yenyewe ya maisha ni ngumu, na sasa hivi sina kazi, sina chochote, maskini mtoto wa watu. Nimeomba, unajua sasa hivi kila kitu ni connection, si ndio?
Sasa naomba
Mimi naombeni mnisaidie kutafuta kazi nje, niende nje nipambane.
mate mdomoni mwilini, kama inapata
Kwani ambao wanafanya kazi nje sio binadamu kama mimi?
Binadamu anapata.
Hawapati risk.
dada zinakuwa za saa nyumbani tunaambia fanya na kuja kuchukua.
Walifanyaje mpaka wakafika? Si maamuzi. Sasa hivi mnasema mama sijui itakuwaje, mama itakuwaje.
Kama sote ilikuwa hapa
Fabi, wewe umekaa na mama. Mama akaagi na mtu yote.
Anaka.
Mama changamoto yake ni ile tu akisha hivi labda kuchanganya changanya, lakini sio mtu wa kupiga, sio mtu wa yaani hata kama ni kutukana ni kidogo.
au siku kama
Na ndio maana inatakiwa kukaa na mtu ambaye anaonyesha upendo. Na sio kwamba nitaenda nitamtupa, mfano naenda labda nafanya kazi mwaka miaka 2 au 3, narudi, napata muda wa kukaa naye tena naenda, kwa sababu sasa hivi yupo, kesho hayupo.
kama kuna neli kama mtoto sijampata kwa mtoto kuleta mtoto jirani. Shika huduma za maktaba Tanzania Library Tanzania Library Service Board.
Ndio nije jamani naombeni ili mimi niweze kwenda.
Tanzania Library Service kwanza kwa Tanzania
Yaani kuna baadhi ya vitu vingi ambavyo vinanifanya mimi nitamani kutoka, kwa sababu jamani, riziki sio lazima Tanzania, si ndio?
Library Service.
Na kazi haziko Tanzania tu. Umenielewa? Hamwezi jua kesho yangu. Cha msingi tu ni mniombee na mnisaidie.
Ila tunapendekeza rais wetu mwenyewe
Wenye connection mnipe connections za kuweza kufanya kazi nje. Kwa sababu mwisho wa siku ni maamuzi yangu binafsi.
atukubali na immigration
Umenielewa? Na haya maamuzi yangu binafsi nimezingatia pia upande wa mama. Mimi ni mtu ambaye nimekaa na mama muda sana. Mnafikiri haito ni affect mimi kwenda mbali bila mamangu? Lakini kwa sababu ya kutafuta riziki niko tayari. Kwa sababu nitaishije? Haya maisha ya mtandaoni ya kuwa ombaomba, yani kwa namna nyingine ni mtu anaweza kaona kama Lulu anajidhalilisha, Lulu anafanya nini, Lulu ana nini, lakini mkiona inafikia hatua yani watu tunakaa hivi au tunaita watu wa media waweze kutuhoji, ni kwamba tumejaribu, tumefikiria na tumeishiwa njia, tumeishiwa namna.
Mimi zangu kidogo anakuomba wana wasiwasi. Vijana wasikilize wadogo. Na vijana wanaambia wanasema kule amefanya ametuma
Hatuwezi kuwa wezi, hatuwezi kudanga, hatuwezi kujihusisha na mambo mabaya kwa sababu wazazi wetu hawajakosea chochote kutuzaa. Umenielewa? Au hawajakosea chochote kwenye malezi. Ni vile tu changamoto za kifamilia, matishio ya kuuliwa na vitu vingine vinatufanya tukimbie hizo familia. Mfano kama mimi nimeacha kila kitu kwa sababu ya kuokoa uhai wangu, kuokoa maisha yangu.
baba
Sio, unanielewa? Mnafikiri kijijini au mtaani kuna akina Lulu wangapi? Ni ile tu mimi namshukuru Mungu nimepata roho ya maarifa au wa kujitambua.
kwa faida yetu
Kwa hiyo mimi nilichoamua ni kujiondoa mimi. Kama ni mali zinatafutwa, kama ni riziki zinatafutwa.
baba siwezi maana Peter tatu anapunguza wafanyakazi pale.
Leo sina kiwanja, kesho nitapata. Umenielewa? Leo umetangulia mfano kaka Fabi kupata range gari labda.
Sisi zoezi la kwanza.
Mimi naanza Yani sijui ngoja kwanza, sijui nimtafute nani, sijui au nikaroge, sijui niue, sijui nifanyaje ili. Unaona ni sawa?
Lakini haisababishi.
Kila kitu ni hatua na kila kitu ni dua. Kwa hiyo kwa wakati sahihi Mungu aliopanga nitapata, lakini sihitaji kupita kutumia shortcut au niende mwisho wa siku nilaghaiwe, niingie kwenye michezo michafu au nifanye iwe vitu vichafu ili mradi tu eti nataka msaada. Kuna baadhi ya watu ambao nilikuwa nahangaika nao nyuma, nilikuwa nafanya nao na niliwaamini, lakini Kaka Fabi, unajua kilichotokea nyuma, na mwisho wa siku nikaamua kuachana nao.
Kuna siku sasa amefariki jana.
Mimi mtu yoyote yule ambaye anakuja na kunifanyia kitu kinyume na kile ninachokitaka, umenielewa? Kwamba mimi si
Mimi
Lulu sio mwigizaji, Lulu sio bongo movie. Sipendi hiyo kazi na sijaitaka. Umenielewa? Ningetaka ningesema jamani nataka kuingia na nini na nini, na nafikiri wewe mwenyewe ungenisaidia na ningekuwa huko. Lakini mimi kama nitakuja kujiingiza basi kwenye mambo ya siasa na mengineyo, kwa sababu ndo kitu ambacho nakipenda. Mambo ya jamii na yani kutetea jamii, yani kujiengage tu kwenye masuala ya haki haki huko ndo vitu ambavyo naweza nikaja kufanya, mfano taasisi na mambo mengine. Naweza nikaja nikafungua mimi mwenyewe mbeleni huko, Mungu atakaponibariki, atakaponiinua. Umenielewa? Kwa hiyo hatuwezi jua, labda nitakuja kuwa mbunge one day, tuombeane heri tu. Lakini kujiingiza kwenye vitu hivyo,
kuna siku unaona jitahidi mkubwa kwa kazi zilizofanya watu wengine hawafiki.
yani
Walikuwa sana mapema.
ninachotamani ni kesho yangu iwe bora. Sitamani nikumbuke kwa mambo machafu, mabaya na nini.
Au maswali na bwana kweli
Nafikiri najaribu kusema hii.
ndio jeshini.
Sitamani mimi kesho nitakuja kuwa labda mama, dada na shangazi au mtu mwingine, umenielewa?
Kwanza rafiki wa dada
Kwa hiyo natamani hata hao watu wanaokuwa wananiangalia waniangalie kwa mazuri, sio kwa njia mbaya. Hivi vyote ninavyofanya ni kwa sababu ndo njia pekee ninayohisi ni rahisi, na sio rahisi sana, lakini ni njia mojawapo ya mimi kusaidika.
ongelea. Na mwanae anafuatilia kule. Alikuwa anatumwa Kibaha.
Umenielewa? Mwanzo nilikuja na swala la elimu, sawa?
Siku anaonyesha mke wake.
Lakini utachangiwa mpaka lini? Umenielewa? Watu wana familia zao, watu wana majukumu yao, watu wana mambo mengi.
Mimi nikaona tena pale pale jina mpangaji wetu alisema tena leo nikamwambia, lakini
Sio kila siku mtu atakuwa anasema hivi, hii 10,000 ngoja nimpe Lulu, au hii 5,000 au hii 1,000 nimpe Lulu. Umenielewa? Kwa sababu naye ana mambo yake mengi yanambana. Kwa hiyo hata anachokitoa kile anatamani aone umefanya jambo, umenielewa?
sasa nimeona sehemu ambazo watoto wenzetu lakini wako pale.
Kwa hiyo ndio maana hata mimi mara kwanza waliponichangia na mimi nikaona hela sitaki kuipoteza, nikaamua kuwekeza kwenye nini? Kwenye ardhi, na nyingine nilijaribu, mwisho wa siku ikashindikana, nikaamua kusimama.
Wale ni marafiki walikuwa wainjilisti.
Unanielewa?
Au nisema na umri na vyeo vyao.
Lakini pili,
Alikuwa mmoja mkubwa kazi kwa umri.
kwa mwingine angeweza kusema mimi nataka kumshika Lulu labda kwenye engo ya elimu.
Alikuwa mdogo vyeo vikubwa.
Sijakataa kusoma, ningesoma, lakini wewe unaona huyo wa kunisomesha? Kwa sababu application ni mwezi wa 5, wa 5, wa 6, wa 7. Ndo wa 7 ndo masomo yanaanza rasmi. Mpaka sasa hivi sielewi, nipo tu, mwaka naupoteza, umenielewa?
Ni walimu lakini walikuwa wanasoma majeshi.
Kwa hiyo ninachojaribu kufikiria ni kwamba haya maisha nitakuwa nakaa hivi mpaka lini?
Sasa hao nao jirani yangu kuna mwanajeshi.
Kwa nini nisiende kutafuta?
Mzee Sila Ulongo Company mlango wa pili kwa mzee Omar.
Kwa nini nisifanye? Sijakatika mikono.
Walikuwa wanakaa wanafunga.
Kuna mwingine hana mikono na anafanya kazi, kuna mwingine hana miguu na anafanya kazi.
Wakanisingizia mimi. Lakini baadaye wakaja kukuta wakasema labda yule wa Mwamolo ambaye yuko na mzee Omar walikuwa nani moja.
Mimi Mungu amenibariki vyote na uzuri nina akili timamu. Sasa kwa nini nisimfanye kazi? Kama jamani kutumika, kwani lazima utumikie Tanzania tu?
Lakini nilikuwa natuma kwa Mwamolo na dadangu.
Sio, unanielewa? Kwa hiyo yani kiuhalisia nawapendeni na ninashukuruni, lakini mimi msimamo wangu bado uko pale pale.
Kwa hiyo unakuta kaenda kwenye paredi wanakuwa
Nataka kwenda nje, nataka kwenda kufanya kazi, naombeni mnisaidie niweze kuenda na kufanya kazi, nimtunze mama yangu, nitunze familia yangu na nifanye mambo mengine makubwa na niinue mabinti wengine.
nilisikia hivyo. Lakini baadaye wakasema tena ile nyumba ya mwisho sababu nyumba Mwamolo wakabisha wakasema mwisho wa
Nianzishe hata organization, nianzishe hata taasisi ya kuja kusaidia wengine baadaye. Haya mambo ya kuishiwa kodi hapa tu, yani jana nimepigiwa simu na mwenye nyumba yangu nadaiwa kodi na nini, hizi ni stress.
kabisha wakasema
Yani kusema ukweli, mambo sio mambo.
Kwani hapa kodi imeisha?
baadaye wakasema ndugu
Imeisha eh.
Unadaiwa shilingi ngapi?
amemfuta. Maana ndio kusukuma.
Hela ndogo tu.
Shilingi
50,000.
50,000.
Kinyamwezi sasa.
Ambacho ni chumba hiki na kile pale, si ndio? Ikiwa umeweka vitu vingine, si ndio? Kwa maana hapa kodi mnalipaga miezi mingapi?
Leo walikuwa wanamsumbua kodi, alafu wana
Sana sana mitatu mitatu tu.
Miezi mitatu.
pressure kushuka kupanda. Ukimdai sana
Na kwa maana kodi imeisha, vyakula vimeisha, si ndio hicho? Jamani, Lulu anachotaka kwanza, cha kwanza, kitu cha kwanza anachokitaka Lulu ni kazi. Cha pili anachotaka mumsupport kodi, kwa sababu jana mimi alinipigia simu akaniambia, kaka, kodi ya kwangu imeisha, Ndio maana nikopo naomba sana watu wanisapoti nifanye kazi ili nisiwe ombaomba kila siku. Kwa sababu kodi ikiisha na kupigia kaka, kodi imeisha, sijui nini nini. Kwa hiyo yote anaweza kumsupport Lulu. Kodi iko hapa, analipa shilingi 50,000, unaweza kumsupport kodi hii, ambacho chumba hiki analala na mama yake, chumba hiki hapa ameweka vitu vingine, yani vikolokolo kolokolo vingine wameweka huko. Kwenye chumba hiko kimejaa makolokolo tu mengi. Kwa hiyo alikupa ana nani ya kuchukua vyumba hivi viwili.
Kuna mvutano mmoja pale
Kwa ina maana achukue chumba hiki na kile pale ili kuweka vitu vyake vingine. Halafu pia tumsupport katika masuala ya chakula, kwa sababu chakula kimeisha, anakaa na mama hapa, sometime mama akatamani hiki atamani hiki, kwa tumsupport. Ndio maana Lulu alikuwa anaomba kitu kimoja kutoka kwetu, anahitaji tu kupata connection ya kazi, aende akafanye kazi ili mambo haya yaishe.
mpaka sasa sioni
Hapendi kila siku kutoka mitandaoni, jamani naomba naomba, no. Anasema mimi na mkono naweza kupambana, mbona vilema wanapambana wanafanya kazi, basi na mimi nifanyie connection. Sasa Lulu, mfano sasa unaondoka, kwa sababu watu wanataka kujua ukiondoka mama anabaki wapi?
Basi wafanyakazi
Mama nikiondoka, niliongea na kaka Adamu, unamfahamu na ni rafiki yako mzuri tu, na sio tu rafiki, ni familia.
wakaenda wakati mmoja, maana aliumwa yule binti alikuja certificate course, akaumwa alifariki. Alivyosafirishwa kwa njiani alikuwa anauguzwa na wafanyakazi sasa nihifadhi hapa nafanya Dar es Salaam.
Ana mke wake, alisema ataishi naye. Nimeshaongea naye na tulishakubaliana hivyo. Na mama ni mtu ambaye anawafahamu na alishakubali.
TC.
Kwa sababu mwisho wa siku inabidi niende nikatafute riziki.
Hasa kila siku anataja VTC VTC VTC.
Na kama kaka zangu au ndugu zangu au wengine watataka kumuonana na mama kumuona, watawasiliana nao.
Alikuwa anafanya taksi
Wataelekezwa, watakutana naye, au sio lazima wafike nyumbani kwao, umenielewa?
kama kuelewa na akishika anachukua nini kazi jeshi ya
Naweza kapigiwa simu, mama akapelekwa mpaka hapo, akaonana, wakakutana labda open space yoyote, ni sehemu yoyote ya wazi ambayo wanaweza wakanywa hata juice na wakapiga story.
tupa nini, lakini hata akaenda
Sio lazima mtu ufike nyumbani kwa mtu kama mwenyewe ajisikia hawapendezwi. Kwa hivyo wanaongea, shida si kumuona tu mzazi wao au shida kumuona ndugu yao, basi ni hivyo wanaonana.
baba hapa kushangaa
Kwa hiyo ina maana mama, ukiondoka mama atakuwa sehemu safe na salama, si ndio? Kwa ina maana wewe sasa hivi, kwa hiyo sasa hivi inachotakiwa wewe ni kutafutiwa tu kazi, si ndio?
Nitafutie tu kazi.
mimba shuka mdogo
Sasa hakuna shida. Mtazamaji wa DTV, nadhani mmemsikia Lulu hapa.
baba mbao za ujumbe
Kikubwa haswa anachohitaji yeye ni kazi, sehemu ambayo mamake akiondoka hapa kukaa hipo salama, na yeye yupo na sisi tupo, tutakuwa tunaenda tunamwangalia angalia, tunaangalia matokeo yake, mama anaendeleaje.
na mimi mwenyewe nikakimbia hiyo. Kwa hiyo kuna mtu ameumwa wawili mmoja amezaa na mmoja
Kwa hiyo tutakuwa tunajuzana na watu wako hapa mbalimbali, lakini kikubwa hasa tumtafutie. Lulu ana umri mdogo sana kwa sasa hivi, alichokiwaza yeye ni kufanya kazi kuliko kujibweteka tu nyumbani.
nani wale yule
Umri unaenda, atakiwa afanye maisha, na anatamani siku moja hajaokoe watu wengine zaidi kabisa.
maana
Kwa ina maana anasema hata mbeleni takuja kuokoa mabinti wenzangu. Kuna walulu wangapi wako mtaani wanahitaji fursa, ambazo hizo fursa ziko mikononi mwangu mimi. Endapo kama tu nikiamua kutoka na kwenda kujiongeza kufanya kazi, basi nitahakikisha naokoa wenzangu.
changia hizo
Lulu alisomea sheria, na sasa wewe umesomea sheria, uko driving na marketing.
Mama
Kitu gani ambacho utakipa kipaumbele? Mfano kama ukipata pesa
kazi yako unavyojua
kama nikipata pesa ya nini ya kusomea
ya kusoma, kitu gani utakipa kipaumbele sana cha kusoma cha kwanza?
sheria, naenda law school, nasoma, napata muhuri wangu, naenda kusomea chuo cha uongozi, naingia rasmi serikalini.
fungua sana nilikuwa nashika mlango wa pesa siku mimi hapa mara kwanza nishajenga kwa sababu ni safe. Nimetukia hospitali safe.
Unataka uongozi.
Kila pale wanaumwa
Na kama uongozi unahisi wewe nafasi gani inakutosha kwenye uongozi?
kila akamsababisha mtu.
Kusema ukweli, tuombeane tu uzima.
Kwa sasa kijana gani kati
Hiyo ni mipango ya Mungu, eh? Lakini mimi natamani kuja, nafikiri babangu ni mfano hai, mpambanaji hai, Tundu Lissu na Angela, nani?
mambo sio kanakaa tu.
I mean
Uko hai?
Amina Chifupa.
Naogopa kwa
Yeah. Natamani kuwa Amina Chifupa. Nafikiri mimi ni Amina Chifupa kizazi hiki, lakini Mungu anisaidie nisipate tu majanga ya kifo, mimi nipate tu mwisho mwema.
kama itajitokeza au itakuwa.
Yaani ndio hivyo. Ndio nilikuwa namtafuta huyo dada. Kwa hiyo natamani kupita njia hizo. Natamani kuwa mtu, kufanya kitu kwenye jamii ambacho kinakumbuka. Ukimtaja Amina Chifupa kuna baadhi ya vitu vinakuingia akilini unavikumbuka kuhusu.
Hebu nitajie vitu vitano vya Amina Chifupa ambavyo unasema hivi mimi vinanivutia sana, natamani kuwa yeye.
Napenda ujasiri wake, jinsi alivyokuwa anajitoa, jinsi alivyokuwa anatetea
Mimi nafikiri nitaja maana wengi wameliongelea kwamba tukifika tunaweza tukanunua ndege.
jamii yake. Lakini kitu kingine, uthubutu.
Rais Obama na mke Michelle tukatembea tutembee.
Unajua kuna muda unaona kabisa hiki kitu nikikiongea kitaniweka katika Hatari, lakini unafanya kwa sababu ni kitu ambacho unajua.
Lakini si ya kazi
Mfano wewe hii kazi unafanya kutoka moyoni.
kwao.
Unajua kitu ukikipenda kutoka moyoni unakifanya kwa ubora zaidi na kwa nanilia. Kwa hiyo yeye alipenda jamii yake akawa anajitoa. Unaona hata kifo chake jinsi kilivyokuwa, na hii yote ilikuwa ni kutokana na kujitoa juhudi zake.
Sasa matawi kabisa.
Umenielewa? Alafu kitu kingine, kuto kuogopa.
Kazi mimi
Unajua sasa hivi watu wamekuwa na nidhamu ya kuogopa.
ndio vyombo kwamba ndo alikuwa liombi.
Umenielewa? Unakuta mtu mkubwa serikalini anafanya vitu vya ajabu, unaogopa kusema kwa sababu utauliwa.
Alafu ambaye alihesabu kula alikuwa
Unaogopa kusema kwa sababu yeye hivyo vitu alikuwa yuko tayari kutoa uhai wake afe, lakini
huyo, alafu na mwingine tena alikuwa ni baya leo. Kwa hivyo makini hivyo na mfumo.
kuweza kusaidia jamii. Umenielewa? Kitu kingine
Alikuwa kila Grace kila gani ambaye kakake yuko TPDC, shirika la huduma shirika la mafuta, shirika la petroli.
napenda jinsi alivyokuwepo. Siku hizi kumekuwa kuna waelimishaji wengi, unaelewa, wakiwa wanaelezea vitu mbalimbali lakini havina uhalisia.
Lakini na maisha
Unakuta mtu ana portray kitu anachokiongea kwenye kamera na uhalisia wake ni vitu viwili tofauti.
mtoto wa kwanza
So yeye ni mtu ambaye alikuwa anaishi maisha halisia. Naweza nikasema ni mwanasiasa ambaye alikuwa yuko real kuliko watu wengine.
kwanza
Watu siku hizi wana fake kwenye hivi, sijui wasanii wana fake, wanasiasa wana fake na vitu kama hivyo.
upande wa baba
Lakini hawa hata Mheshimiwa Tundu Lissu unamuona ni mtu ambaye ye hatakagi njia za panya, uongo uongo.
ambaye mtoto wake nampa jina lake
Yani ni watu ambao wamenyoka. Kama ni moja ni moja, kama ni nyeupe ni nyeupe, nyeupe haiwezi kuwa nyeusi. So napenda misimamo yao, napenda vitu vingi kutoka kwao.
Bazili, mtoto wa kwanza.
Hivyo ni baadhi.
Aya bwana, ya siasa tuachie siasa, kwa sababu mimi mwenyewe sio mwanasiasa hapa, tuiachie siasa. Kikubwa tudili na yetu. Lulu, ulichagua nchi baadhi ya kwenda, wengi walikuambia hivyo, na opportunity na hatuchagui sehemu ambayo sisi tunaweza tukaenda. Na mara mwisho nilivyoondoka ni kazi gani, nilivyokuuliza kazi gani unaweza kufanya, ukaniambia kazi yoyote unaweza kufanya. Umeelewa? Sasa mimi tutahangaika tupate kazi ya aina yoyote. Sawa? Imradi tu uondoke. Kwa sababu gani? Uende ukajifunze huko na kwenda. Nadhani ukiweka nia na ukimwomba Mungu kila kitu kitakuwa sawa. Sawa? Kwa sasa hivi kuwa sana karibu na Mungu, kwa sababu unapitia mitihani mingi, unamlea mama yako, umeelewa? Alafu hujui kuna vitu vingine vya nyuma vinakutokea wewe, hatuwezi kuweka front mbele ya kamera watu wakajua. Unapitia na mitihani mingi sana, mingine hatuwezi kuisema mbele ya kamera watu wakajua. Kwa hiyo vitu vingine inabidi tunavifunika, wanasema funika kombe mwanadamu apite. Kwa hiyo ina maana cha msingi ni kitu hiki kimoja. Hata ukiondoka, focus na kitu hiki kwamba unaenda kutafuta nini? Maisha. Hali ya kwamba huko ulipoacha ni maskini pa kutupa. Unaelewa? Kwa hiyo sasa hivi mtu yote akikutafuta, akikuzungumzia kuhusu masuala ya kazi, basi dili naye kwenye kazi tu. Yaani mtu yote asije akakupigia simu, Lulu hiki, vitu vingine vyote achana navyo. Umeelewa Lulu? Haya, neno la mwisho la kuambia watu wanaokutazama hapa kupitia DTV.
Mimi nawapenda, naombeni mnisaidie. Na kuhusu kuchagua nchi, jamani mimi sikuchagua, ndio maana nilisema nchi yoyote, lakini nilivyoulizwa unazozipenda nafikiri tu ni ile tu watu kutokunielewa. Ndio maana nikasema ni hizo ni nchi tu ambazo nazipenda basi, lakini sijasema kwamba tunataka yani hiyo lazima kazi ipatikane huko. Hapana, nisieleweke tofauti. Lakini kingine jamani, mnaona hali ya mamangu hapa, mnaweza mkamwona ametulia na nini, lakini nyuma ya pazia tunajua sisi wenyewe uhalisia wetu. Kwa hiyo jamani, nisipopambana nitaishia kwa mpaka nazeeka na kuwa kama Bikidude nikogo kwenye kamera. Sidhani kama ndo maisha ninayotaka niishi, au familia yangu ije iishi, au mama aishi, kwa sababu mama ni mtu mzima pia na hivi. Kwa nisaidieni mtoto wenu, mdogo wenu. Nafikiri mnaelewa maisha yalivyokuwa magumu na mnaona jitihada ninazofanya au uwezo nao ni ambao labda pengine mnaamini katika mimi, mnaona kwamba naweza kufanya kitu, naomba tu mnisaidie, mimi niko tayari. Naweza nikafanya na sitowaangusha.
Mimi sio tapeli, sio scammer na sijawahi kuwa. Umenielewa? Kwa hiyo ni mtu ambaye mnaweza mkaniamini na mkanisaidia. Mimi sinaga tabia chafu na wala nini. Kwa hiyo naombeni tu mnisaidie, mnishike mkono, msiniache. Nikipata kazi mimi, haya mambo mengine yote yanaisha, yanasovika. Tunateseka, tunadharurika, tunapitia changamoto nyingi, tunadhulumiwa haki kwa sababu hatuna hela ya kuweza kuwaweka wanasheria wazuri. Hatuna hela ya kuweza kulipia sehemu nzuri tukaishi na nini. Kwa hiyo unakuta tunaishi kuteseka. Na kitu pekee kinachomlinda mtoto wa kike ni hela. Kwa hiyo mimi sitaki kujibweteka, sitaki kukaa maisha ya kuwa nalalamika maisha yangu yote. Ndio maana nawaombeni muweze kunisaidia. Nitashukuru sana. Mungu awabariki.
Mama, huku basi niongee na wewe. Asalamu alaikum. Hii toa sasa hii. Asalamu alaikum.
Alaikum salaam.
Vipi hali?
Tujambo.
Leo umeenda msikitini?
Nimeenda masjidi.
Umeswali?
Nimeswali.
Unaendaga sana?
Hapana, mara chache sana.
Mara chache ikitokea.
Ikitokea tu yani. Maana mtu hujaliwa.
Basi unaenda.
Ndio.
Adamu ameniambia leo umeenda naye msikitini.
Nimeenda lakini pana mbali alafu kuna sehemu nyingine ukipita.
Bali.
Lakini
Ulivyoenda msikitini, ulimwombea nani na nani dua msikitini?
msikitini.
Taja watu wawili uliowaombea.
Nimeombea ya kwanza ndugu yangu nampenda kwamba
Nani?
Yaani huyo ndo wa kwanza kuliko hata mtoto wako. Kuliko hata Mungu.
sasa Lulu John yule hao upate maendeleo mazuri.
Ulimwombea nani?
Jamani Lulu. Yaani
Umesha kumwombea Fabi. Hao ndo watu wawili, yani mimi nilikuwa nategemea. Watatu ungesema labda Mungu wa kwanza, wa pili.
Alafu Abichi yuko mbali huko, Mungu amsaidie zaidi. Mpaka anafika, alafu na Elisha John yule mambo ya maisha yule sema matatizo yasiende.
Adamu yenyewe hujamuombea. Adamu umemwombea?
Mwingine sasa mama tuseme haule mkisi ndio ile tuue.
Adamu umemwombea?
Masamu watoto wa kwanza ni haule. Tu mfuko mmoja huu nimezaa watoto wote.
Mama.
Sasa mwenyewe nisimia ule ule Mungu ata
Kwa mama umeombea watoto wako wote, si ndio?
Mama.
na Adamu bibi ambaye ni mimi nisema tu watoto wangu wasipate na matatizo wala wasiwe na manunguniko au nani yani hivyo tena wasiwe wanawafuata maasidi
Wote. Ni dua gani mama una dua gani hasa unaijua?
ya kuombea. Yani vile kwamba mshaomba nani na nani na imam tuseme swali afu na hata mwenyewe vile anapokuwa na nani basi na wewe hapo na yani unanuizia kwamba jamani pamoja na kwamba nimejumuika na hii jumuiya ya hapa, lazima na mimi niombee wana familia yangu kwamba isiteteleke, pamoja na kwamba ni hawana baba wakiwa, lakini Mungu awasaidie, awape nguvu.
Na imamu. Haya bana. Jamani, mama leo alienda msikitini na Adamu alienda, alivyoenda huko akaniambia mama ameswali vizuri tu, na alivyotoka Adamu akaniambia hivi mama alivyotoka nikamuuliza mama umemwombea nani?
Dunia mbali
Akasema nimemwombea mtoto wangu Lulu, Mungu ambariki, amsaidie, amlinde na kila aina ya shari.
ndio alipita kwa
Kwa ndo hicho alichomwambia Adamu. Kwa ndo mimi nikawa namuuliza hapa, tuambie mama uliombaje huko? Naona kasahau kidogo, lakini yote kwa yote tumsupport Lulu. Kodi imeisha hapa, chakula nyumbani hawana, na baki ya Lulu iko hapo chini.
mama anapiga simu.
Mama nani anapiga simu?
Kuna mwenye kodi alipiga jana.
Mwenye nyumba anasumbua kodi.
Naona Hivyo nikasema sisi Spaini wote tunajikita kwamba tuna mtu anatusaidia, lakini hamna mwanangu. Maana kesho kuna kipindi aliumwa mwanangu hapa juzi juzi saa 3 usiku anaenda hospitali kwa saa 3 usiku, naambia la sasa mama hata siwezi pumu imenibana kweli. Ndio akaenda akachoma sindano paine hapa, paine ya mshipa paine. Yani kwa kweli inakuwa vigumu kaka. Yani wanakuwa na majaribu. Jamani. Yani alikuwa amesimama hivi. Namuona kabisa mpaka anataka kuanguka. Nikamdaka Afu wewe mzito nikamdaka nikamlaza hivi.
Lulu.
Sasa hiyo kisha bana meno. Pap. Afu machozi yanamtoka yanamtoka, haongei. Hata msemeshe hivi asemi.
Lulu yo.
Kimya. Nikaona hapa, basi ndo nikamchua, nikamchua, nikamchua. Nikakumbuka nani iliyokuwepo ya Biblia sehemu watu kipindi gani. Nikambana nayo hivi.
Ndio tukakaa masaa 3 maneno baadaye anaanza. Yaani anaongea kama nani? Sisi siji kusahau. Ndio maana sasa huyu kukaa tu peke yake huwa moga sana.
Mama, sasa
Hii usiku na huko giza hali hivyo hivyo.
mama. Lulu huyu, Lulu ana tunataka asafiri aende akafanye kazi huko kwa ajili we aje atafute pesa, akutunze mama yake, akujengee nyumba, sawa. Sasa akiondoka mbali na wewe mama, akiondoka mbali na wewe mama, mtoto wako akiondoka mbali na wewe, wewe unaweza kuishi peke yako bila Lulu?
Yaani kwamba naweza nikaishi lakini nijue uko yuko vipi, yuko na nani hivi na hivi. Au kama lakini mzee huyu bwana waga anaumwa siku moja moja, siku anaweza kakaa mpaka mkajisahau. Akija kushikwa yani pale ndio wanaga hivi huyu baba kuna siku, yani kuna siku hapa aliumwa, nilisimama wima mpaka kuna kucha. Mama wangu mzazi. Yaani uoga sasa pajala, afu jinsi afu mazo uhangaike mara mfunike nini. Sasa mtu baki tu. Kweli kuna uzima, kuna ugonjwa, kuna nini lakini mtoto wa operation huyu. Sio kwamba njia kama wenzie au kaka zake. Ndio maana huwa pengine wanagombana basi nabaki niko hivi. Alafu sasa unavyogombea wana nguvu. Kuna kipindi mpaka mkono mpaka leo unaniuma. Umeteteleka, umsehemu hapa mpaka hapa. Walikuwa wanapigana. Sasa huyu nikimvuta nguvu, yule kaka yake nguvu. Basi mkono unaniuma sana, najua nikimwambia mama naye atasema, hawa tuna watoto huko kozana wewe. Basi inabidi nitulie tu.
Kaka yangu ndo alinipigaga nusu hataki kuniua.
Kako alikupigaga ilikuwa
Sasa huyu mkono mpaka leo huyu.
Kisa
kisa ni?
Sawa.
saa alikuwa yeye anataka kuiba saa ambayo ilikuwa ni ya watu.
Walisingizana saa imeibwa. Walisingizana saa imeibwa lakini za kwake.
Saa ilikuwa ni rafiki yangu ambaye nilikuwa nasoma naye chuo.
Alikuwa nazo mbili.
Sasa aliiweka kwenye begi langu nikarudi nayo nyumbani.
Sasa sijui akamuonyesha kaka, ona saa hizi.
Sasa kakaangu alivyoiona akaichukua akataka kuondoka nao, nikamwambia mbona saa ya watu siioni iko wapi?
Basi nimwambia kiustaarabu siku ile usimwambie mwizi.
Nikamwambia, akawa anasema hivi yeye hana nini, na pale tuko watu watatu na hamna mtu mwingine, nani ambaye amechukua?
Yule kaka yako yule ndio.
Mama hawezi kwa sababu mama naishi naye.
Alafu ile ukiumwa siku ile mwambie kaka naumwa kaka.
Yeye alikuwa amechukua anataka kuondoka nayo. Sasa mtu ambaye anachukua kitu bila kuomba si ni mwizi?
Anabidi naye
Nikawa namwambia irudishe, mbona unafanya tabia za ajabu?
alikuwa hajachukua, alikuwa hajaondoka, analala hapo hapo siku hiyo.
Kweli alikuwa ameichukua akaitoa mfukoni akaiweka akaitupia kwenye begi. Sema ile sijui ni aibu, sijui ni hasira, sijui nini.
Ulimuona maana alikuwa hajaondoka, ndio tulali hapo, ilikuwa saa 2, nimepika chakula.
Akawa ananiambia wewe kila kitu unapata wewe, kila kitu sijui nini. Akawa ananiambia hivi kwamba hela zote ninazochangiwa ni hela za mama, yani sio za kwangu.
Naona ugomvi huko umeuma, wanagombana.
Kwa hiyo yani ni hivyo vitu mbalimbali, akawa ananitukana.
Basi labda ibilisi upepo ule uwapitia.
Ghafla akaanza kunichukua kichwa ananibamiza ukutani, akaanza kunishindilia ngumi. Yani sijui hata alikumbwa na nini, sijui ni hasira kitu gani.
Basi ndio
Yani kiufupi hata simuelewagi. Nafikiri siku hiyo alikuwa amevuta bangi, sio bure.
yaani upepo hata mbona alikuwa ameshinda pale pale.
Umenielewa?
Tumeenda wote Kariakoo tukarudi.
Yaani ni mtu ambaye kiuhalisia kama alikuwa hayuko sawa kiakili.
Kumbuka kumbukumbu.
Basi sawa, yeye wewe ukiona mambo kama unajiepusha nao, nakaa pembeni kwa sababu asije aka,
Tumeenda wote Kariakoo tukarudi. Sasa mimi nasonga chakula sina hili na
Hata hivyo
alafu unaona mama anaumia, unaona mama
lile.
nilijiepusha nayo.
anaongea hilo, unaona mama kaliweka rohoni mpaka leo
Sasa
Mimi mwenyewe hili
ameliweka limemuuma.
nimekuta kajifungia mlango ndani, mimi sasa wasiwasi.
hapa nimeliweka rohoni kwa sababu ni maisha yangu yale. Imagine kwamba alivyokuwa ananipiga ngumi na nini, mfano kama kanipiga sehemu ambayo mshipa umeharibika, umefanyaje, umeelewa?
Akinywa sumu huko ndani. Ila tu
Kwa hiyo ni hatari zaidi. Kwa hiyo nilienda nikakata rabi na haruhusiwi kuwa karibu na mimi, akinisogelea akija, kwa sababu tokea kipindi hiko aliondokaga, akaendaga huko Mwanza, hajawahi rudi.
ila kale kale vimba vimba katoto. Sasa hasa tatizo la huyu akigombana yule basi na mimi hasira kwangu.
Akirudi akisema anataka kuonana na mimi, napiga simu polisi anakamatwa, kwa sababu rabi bado iko valid.
Haya, mtazamaji wa DTV, nadhani tumemsikia Lulu, tumemsikia mama hapa.
Ila kukamatwa kwa kweli ndio hasira ni kila hata mimi mwangu nilikuwa nagombana, mtoto wenyewe nagombana.
Imradi tu cha kwanza tuendelee kumsapoti Lulu, tumsapoti mama, kila kitu, imradi tu waweze kuishi maisha mazuri.
Tunagombana baadaye tunatulia. Hasira ikiisha mnaelewana, si ndio kaka?
Kwa hiyo ambaye unaweza kumfanya ndio mama, nimekuelewa.
Kaka mnagombana baadaye hasira ikiisha.
Maisha yanaendelea.
Sasa unakaa nalo moyoni mtoto wewe, ndio maana sasa mtoto wa operation na mtoto wa nani tofauti.
Ndio mama, nimekuelewa.
Sasa akigombana na kaka yake sasa hasira ziwe ni kwa mimi mwenyewe mkono uliteleka huko.
Mama hivi ana mswala wa mswala? Mswala wa kuswalia unao?
Ndio nilikuwa na
Hana.
Hauna mswala mama? Mimi nitakuletea, sawa?
nimwambia akanichukulia pale nani
Nitakuletea mimi mswala. Huwa unaswali nyumbani, sawa?
walipeleka wakawa wana
Sawa, eh? Si unajua kuswali mwenyewe na kuchukua uzu, si ndio?
najua. Nafanya
Haya.
Anisomea alhamdu mpaka mwisho wewe.
Umesoma alhamdu? Ah, mama, na mimi kidogo nisomee bwana.
Haya, soma, soma mama.
Soma basi kidogo mama, mimi nisikie.
Soma kidogo. Soma.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Na rahmanirrahim. Maliki yaumidin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim Audhu makudhubi alaihim amin.
Mama anajua. Anajua jamani, mama hajasahau mpaka leo hii.
Nasi.
Jamani, nimemsikia mama hapo alikuwa anasoma dua kidogo. Japo kidogo amesahau, lakini ndio hivyo hivyo. Tuendelee kumsupport mama yetu.
Maana mtu wa mwenzenu kama wapo kesho mimi kesho yeye.
Endelea nami kupitia hapa hapa DTV, kupitia DTV hapa tuendelee kumsupport Lulu. Namba yake ya simu iko hapo chini. Jamani, Lulu anadaiwa kodi. Tumsupport kodi, tumsupport hela ya kula na pia tumtafutie kazi kwa ajili ya kwenda.
Maana nisaidie mtoto
Sehemu ya kumweka mama yake ipo sasa hivi ni sehemu nzuri salama.
na pia tunaenda kumwona mama alikuwa anaumwa sana.
Basi endelea nami kupitia DTV. Until the next time.
Na.